Njoo. Mliona amezungusha picha na mpiga kisi Brenda, sio? Si mliona? Eh? Ah, bwana asema hapa. Sasa piga vizuri waone wale wa CCM wale. Wale mapimbi unawapiga kwa style tu, sio? Katoro people. Ndugu zangu, waongeaji wote walioongea wameongea habari ya tarehe 29, na tunaye katibu mkuu na makamu mwenyekiti wa chama chetu watakuja kuongea kwa kina habari ya katiba mpya na msingi wa operation hii. Tumekuja wengi leo kwa sababu ndio uzinduzi wa kwanza wa operation yetu itakayokwenda nchi nzima. Kwa hiyo mimi nimetoka Arusha, Sugu ametoka Mbeya, Bonda Dar es Salaam, Wazanzibari wote. Unaona wote wanasalimia tu kwa dakika 10. Na lazima ujiulize swali hili. Kwa nini wamekuja wote alafu wanaongea kwa dakika chache? Tumefanya hivyo kuonesha umoja na mshikamano wa kazi hii ambayo tunaianza leo katika kupigania taifa letu vizuri. Wakati watu wanaongea hapa, mwenyekiti wetu yuko ndani. Mwenyekiti wetu yuko ndani si kwa sababu ya DPP wala Samia ana nguvu. Aliyemweka mwenyekiti wetu ndani ni mwananchi muoga na mwananchi mnyonge kama wewe. Kenya wakati Raila yuko hai, ulikuwa huwezi kumshika Raila ukamweka ndani. Nairobi apata kalika mpaka Raila atoke jela. Kwa hiyo anayemweka mwenyekiti wetu ndani, anayetutesa sisi ambao tuko mbele ya safari hii, ni mwananchi ambaye amekubali kuwa muoga. Ni mwananchi ambaye amekubali kuwa muoga. Ndugu zangu, chama chetu kitazunguka nchi nzima. Hatuna pesa. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka karibu 20, chama hiki kitaenda nchi nzima kwa kuombaomba pesa. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya fedha, na huu ndio wito wangu kwenu nyie watu wa Katoro. Fikiria kazi ilivyo ngumu. Lissu mguu wake mmoja ni mfupi, amejaa risasi nyingi nyingi. Lissu lini? Ukimwona Mheshimiwa Lissu anameza dawa asubuhi, unaweza ukafikiri anajiua, anameza kikombe cha dawa kwa sababu mwili umejaa vyuma na risasi. Hawa viongozi wote hawa wametoka mbali. Viongozi wetu wa wilaya hapa hawana pesa, hakuna shilingi moja inayokuja chini. Hata huu mkutano tuliokuta hivi, kama tumewasaidia ni pesa ndogo sana, lakini juhudi zote ni kanda, katibu wa kanda, viongozi wa jimbo na viongozi wa mkoa. Wametoka Kagera naona hapa, wametoka Geita, wengine wametoka Kahama kwa pesa zao. Hawa waliojitoa hivi wanakuhitaji wewe ufanye kitu kimoja cha msingi, mchango wako mdogo. Hakuna kitu kinakera, nakwambia, kama kuomba pesa kwa wananchi ambao mtakiwa mjue hili ni jukumu lenu. Wananchi milioni 1 wakijiandikisha katika mchango wa kujirudia rudia, mtakuwa mnatupa shilingi bilioni 1 kila mwezi. Mkiwa 500,000 ni milioni 500 kila mwezi. Hatari yake nini? Zakaria njoo. Hapana, njoo mwenyekiti wa vijana. Ndugu zangu, mimi nimekuwa mbunge miaka 10. Si ndio? Mimi najulikana nchi nzima. Huyu ni mwenyekiti wetu wa vijana, ana kipaji cha kwenda. Unaweza ukamtuma huyu kwenda kufanya mkutano Mloma peke yake na akaelewesha watu wakamwelewa, lakini hawezi kufika bila kuwezeshwa. Tofauti yake mimi na wewe ni nini? Mimi naweza nikaomba mafuta ya kutoka Arusha mpaka hapa kila sheli bure, nikafika hapa bila pesa yangu. Huyu hajawahi kufanya siasa ndani ya bunge, hakutengeneza contact. Sasa hatari ya nyie kutokuchangia chama chenu ni nini? Mtaua vipaji vya watu wenye uwezo kuliko sisi, kwa sababu hawawezi kutembea na kufika kufanya mikutano. Sasa mimi njoo njoo njoo.
Mimi kwa mfano, kuna tabia ya kuwachangia viongozi, hata mimi nachangiwa. Ukinipa mimi pesa, nani amekwambia pesa inafika kwenye chama? Ila ukichanga pesa kwenye tone tone, katibu mkuu pamoja na wakurugenzi wa fedha na mkaguzi mkuu wa serikali CAG anakagua pesa ambayo umechangia kwenye tone tone. Mimi ukinipa milioni 5 sisemi, kwa sababu ukinipa mimi unaniambia hiyo siri yako, na mimi ikiwa siri yangu inakuwa ni siri yangu na mke wangu, haiji kwenye chama. Hatari yake ni nini? Utamaduni huo ukikua unajenga msingi kwamba siasa ni biashara binafsi na sio biashara ya umma. Ili siasa iwe kazi ya umma, lazima mjenge utamaduni wa kuchangia fedha kupitia mifuko rasmi ya chama. Sijui kama Katoro mnaelewa. Sasa sisi tuna kitu kinaitwa tone tone. Ndugu zangu, bahati mbaya sana, hata wanachama wa Chadema na viongozi wa Chadema ambao mko kwenye mkutano mkuu wa wilaya, ngazi ya mkoa, kanda, baraza kuu na mkutano mkuu, hamjajiunga kuchangiwa makato ya kila mwezi. Katibu mkuu ni mtendaji mkuu wa chama, anakaa ofisini masaa 24 times 7. Hawana pesa. Sasa chama hakina ruzuku. Namna pekee ya kuokoa hiki chama ni nia kujenga utamaduni wa kuchangia chama. Mimi naishi Tanzania na naishi Canada. Chama cha Leba wanachama wake wanachangia $2, $3, $5. Ukiwa na wanachama milioni 1 wakachanga shilingi 5,000 kila mwezi, mtakuwa mnaipa Chadema bilioni 5 kila mwezi. Mkiipa Chadema bilioni 1 kila mwezi, ama mapimbi wa CCM tunawalegeza kubwa kabisa hao. Mimi wito wangu wanachama na wananchi wa Katoro, isiyo ni habari ya kujisikia, hiyo ni jukumu lako. Hebu fikiria hawa watu wote hapa wakate tamaa, waamue kufanya shughuli zao. Mimi nikisimamia shughuli zangu mwenyewe 100% nikaachana hii kazi, na kuambia namkuta Mo Dewji baada ya miaka 5. Sababu mimi Mchaga najua kupiga miguu yote, nakwambia kabisa kabisa. Na kila mara nafikiria labda nipumzike kidogo, nitengeneze mimi maisha yangu na retirement yangu, nisije nikaishi kama ombaomba. Hatari moja kubwa sana, msipojenga utamaduni wa kuchangia chama kupitia mifuko rasmi ya chama, maana yake ni kwamba vijana wengi chini huku wenye uwezo hawataweza kusafiri kufanya kazi za siasa. Mimi sasa hivi nikitaka kwenda popote nchi hii naenda, kwa sababu najua nani nimpigie simu anisaidie. Mahinyila hawezi. Ili Mahinyila aweze na kipaji chake kionekane, lazima Mahinyila awezeshwe na mfuko rasmi wa chama. Vile vile hata mimi uwezo wangu wa kupata pesa unaweza ukawa tofauti na Boni Yai ama wengine. Naomba watu wa Katoro, katika kipeperushi hichi mlichopewa, kuna mahali kuna kitu kinaitwa malipo ya kujirudia. Chukua simu yako, kuna namba ya M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, weka pesa tupate pesa kwa ajili ya kufanya kazi hii. Tuna magari karibu 14, magari 9 yote ni mabovu. Mimi hapa nimekuja na gari ya Boni Yai, imefika Mwanza, imepata emergency, imebidi nikodishe gari nyingine Mwanza, kuweka mafuta jumlisha 250,000 ili tufike tuwahi mkutano hapa. Tutalala hotelini, wote hao watafanya hivyo. Mkiona mimi nafanya tu kwa pesa zangu, inawezekana kuna mahali hii kazi ni biashara yangu na sio wito wangu, na ikiwa ni biashara yangu na sio wito wangu, hatutawapeleka mahali. Tukishika mamlaka tutakuwa wala rushwa kama Chama cha Mapinduzi. Hii kazi tunataka tuifanye leo. Chukua namba yako ya simu, andika namba hii ya Vodacom 0744 44 69 69. Ni sawa penda, sio? 0744. Lakini kuna hichi kipeperushi, kuna namba ya benki. Wewe ni tajiri, ni mfanyabiashara, naelewa hofu yako ya kuweka pesa kwa jina lako, naielewa hofu yako. Unachotakiwa kufanya, mpe mtu akakuwekea pesa alafu akuletee slip ya benki, utakuwa umechangia chama hichi.
Msipochangia chama hiki, katibu mkuu atakaa ofisini. Msipochangia chama hiki, wakatibu wa kanda watakaa ofisini. Na hawa wakaa ofisini wakakata tamaa, msiseme wale wametusaliti, niye ndio mmewasaliti, kwa sababu hamkufanya jukumu la msingi la kusaidia chama chenu kufanya kazi ya siasa. Hapa nimeongelea viongozi wakuu, bado kuna viongozi wa ngazi chini wilayani hao hawana kitu hao. Mimi hata hapa nikitoka nawahi kupanda gari na chapa mwendo, kwa sababu wanapiga juki, wanapiga mizinga, hawana hela. Hapa naongea uongo wapiganaji, kwa sababu ni ya mchango. Katibu mkuu akiwa na akaunti ya shilingi milioni 500 kila mwezi, atashusha pesa kanda, atashusha pesa mkoani, hawa watu watatembea, mtazindua wabunge wengi na madiwani wengi. Kwa naomba sana, hilo nilisema nianze nalo nisisahau. Jambo lingine, watu wameongea kuhusu habari ya tume ya Chande. Huyu Chande huyu tunasema amefanya mambo ya kiduanzi. Huyu Mungu alimtumia huyu. Mimi huwa niko rohoni, si mnajua? Huyu Chande huyu Mungu alimtumia, na nafikiri Mungu alimtumia, alidanganywa labda na Kabudi. Kabudi mongo mongo sana. Wakati kabla timu ya Chande, sisi ndio tulikuwa tunasema watu wameuawa, si ndio? UVCCM na serikali walikuwa wanasema watu hawajauawa. Chande amekuja amesema wamethibitisha watu 518 wameuawa. Maana yake Chande amesema kesi kule mahakama ya ICC kule Amsterdam Uholanzi inaweza ikaanza kwa sababu kuna watu wameuawa. Kwa mahakamani hatuendi kushindania kama kuna watu wameuawa, tunakwenda kusema nani kawaua. Sasa na nani kawaua? Rais Samia alishasema vizuri kwenye hotuba yake. Alisema kuna watu walikuwa wanataka kufanya mapinduzi, vyombo vya dola vikatumia nguvu kuzima mapinduzi. Kwa Rais Samia atatuambia wale waliozima mapinduzi ni wakina nani na waliokuwa wanataka kufanya mapinduzi ni wakina nani. Shahidi wa kwanza ni Samia. Mmeelewa? Rais Samia alihutubia akasema, kwanza alianza akasema who are you? Akaambia wazungu. Akasema mlitaka yafanyike mapinduzi halafu vyombo vya dola vikae kimya. Akasema vyombo vya dola vilitumia nguvu kupita kiasi kwa sababu vilizima mapinduzi. Samia atakwenda ICC atuambie hivi, hao waliokuwa wanapindua ni wakina nani na waliozima mapinduzi ni wakina nani? Sio jamani? Kwa hiyo iko hivi, na ndio sababu sasa, sikiliza nimalizie. Sikiliza nimalizie. Ndio sababu sasa wakapendekeza hivi, kuna kitu kinaitwa kuundwa tume ya uchunguzi ya makosa ya jinai katika swala la Oktoba 29. Mlisikia sio? Mlisikia? Maana yake ni kwamba hiyo timu ya uchunguzi itaanza kuwahoji watu kama criminal, na ndio sababu katika ile tume ya Jaji Chande aliongea kitu kimoja, akasema wako watiania wa Chama cha Mapinduzi waliokatwa majina na wao walichochea maandamano. Hiyo kauli mimi nimeisikia polisi wa Sabei, msaidizi wa DCO anaongea na Kingai DCI, anasema tuko tunamhoji Lema wakati hajanioji. Anasema Lema anasema mbona hamwakamati CCM wakati CCM pia walihamasisha maandamano? Nikamwambia George, nimeongea wapi? Akaniambia kaa kimya utoke hapa. Maana yake pia anataka kuingiza CCM kwenye matatizo. Wanataka kuhoji baadhi ya watu wa CCM, wawakamate, wakamate na viongozi wa Chadema ili watafute balance kwamba waonoi, wawape kesi ya ujinga waliofanya wao. Hiyo inawezekana kama nyinyi wananchi mtakubali. Hatuna muda wa kutosha Katoro, tutarudi tena kwa nafasi kubwa. Tuko viongozi wengi. Baada ya mkutano hii inaanza, tutagawanyika timu nyingi sana. Kibonde anaweza kawa timu yake, Sugu, Mainyila. Tukawa kwa siku tunafanya mikutano mitano ili kukava nchi nzima kwa wakati mmoja. Naomba sana na Mungu awabariki sana. Tunaombeni michango yenu ya fedha ili kazi hii iwe nzuri sana. Asalamu alaykum na Mungu akubariki sana. Asante Brenda.